Na daktari hapo akaniambia, mmesikizana na bwana yako, mmeongea, huyu mtoto ni wako eh? Huyo bwana ni bwana yako eh? Na uko na mimba eh? Miezi ngapi? Miezi 3. Mmeongea, mmesikizana? Nikamwambia tumeongea, ameniambia, aliniambia kliniki ingine ni yeye ananileta. Mi nilitoka kuenda haja, nikatoka ni kama naenda haja, juu mahali tulikuwa kuna choo, kulikuwanga ni mlango and then una turn right unaingia kwa choo. Mi nilienda nikaingia pande ya choo and then pale mwisho kulikuwanga na mapepa bag mingi zimewekwa. Mi nilienda nikachungulia pepa moja, nikaona ni mtoto. Pepa ya pili nikaona ni mtoto. Hiyo choo sikuenda. Nilipita kama nimeenda, nikatoka nikawaacha hospitali.
Ati ulikuwa unapita unapata ni watoto. Watoto wako uhai.
Nilikuwa ninaenda kwa choo. Watoto wa mimba, watu wametoa mimba kubwa kama mimba ya miezi 7, miezi 8, mtoto wa kuzaliwa ananyongwa anawekwa hapo ndani. Mi nikatoka nikaenda. Sasa wakiwa huku mbele wakujua kama mimi venye nimeenda choo walikuwa wanangojea nirudi, sikurudi. Nilienda direct kwa sister yangu nikamuelezea mimi nimeona hivi na hivi. Na kwenye nimeona nimepelekwa na fulani na bwana yangu ni kwa hospitali ya kutoa mimba juu aliniambia hataki watoto. Sister yangu akaniambia hapana, usikubali kutoa mimba. Nikamwambia unaniambia nisitoe mimba na nimemwacha hosi. Na akaniuliza na mtoto ako wapi? Nikamwambia ako na yeye. Umewaacha kwa hosi yeye? Saa akakaa akapigia sister yangu simu akamwambia umeona fulani? Akamwambia alipitia hapa lakini sijui mahali yako. Akamwambia juu nilikuwa nimeomba ruhusa job nirudi masaa ya saa 8 kujia mtoto kwangu, akikuja atajua mtoto ako kwako. Mimi tukakaa na sister yangu, sister yangu akaendea mtoto akamleta. Nikamwambia sister yangu sasa na bwana yake mnikubalishe nikae huku 1 week nipate hasira za ule zimepungua, juu pale ni lazima kuwa alikuwa amelipa pesa nitolewe mimba na nimetoroka. 1 week ikaisha na nikarudi, nikaona ametulia, napika chakula, tunakula, ana story. Nilianza kufungana kifua juu ya baridi, nikaenda hospitali. Nilikuwanga nakunywa dawa za asthmatic. Nikaambiwa na daktari hizi dawa mtu akiwa na mimba usikunywe hizi, utumie hizi. Nilikuja nikamuelezea, niliambiwa ninunue dawa fulani na hizi niwachane, hizi nisikunywe nikiwa na mimba. Although ni sheria huwezi meza dawa bila kuarifiwa na daktari ukiwa mjamzito, hizi dawa ndizo utatumia. Mimi nienda nikawaambia, although mpaka mbeleni nilikuwa naambiwa ukiwa hizo dawa za asthmatic ukikunywa kufanya upoteze mimba yako. Bwanangu alikuja akanibadilishia zile dawa nilikuwa nimepewa. Akaweka tu kwa ile karatasi zangu zilikuwa, akaweka zingine usiku. Mimi nikachukua dawa, nikameza. Mimi hata siangalii dawa hata kama ni za kara gani. Mimi nilichukua tu dawa nikameza, nikameza usiku, nikameza asubuhi. Nikakaa siku ya tatu, bado nameza hizi dawa siku ya tatu. Mimi nikaenda kwa choo nikaona na bleed. Na nikachukua kitabu yangu ya hapa tumekuja, tumerudi nyumbani, nimekuja kuface my son na my daughter. Kijana tumeingia kwa nyumba, tumetoka hospitali. Mom, ako wapi mtoto? Mimi nilishindwa kumjibu. Tumekuja mamangu, babangu. Sasa nimebeba ile karai, zile slippers, nguo zenye nilikuwa nazo huko hosi. Ameuliza mtoto ako wapi? Babangu kidogo amekaa pale, mamangu hapo, huyu ni my daughter hapa na my son ako huko mwisho na mimi niko hapa. Sasa niliambia msichana enda side ile, kijana akuje hapa ili nimuelezee mtoto ako wapi. Sasa babangu alistuka, nataka kuambia mtoto nini? Nikanyamaza, nikasema wacha ninyamaze, mamangu atamwambia ama babangu ataongea. Wakuongea wakanyamaza. Akaniuliza, mum, nakuuliza, mmekuja mtoto wako wapi? Kidogo msichana akamwambia ukiona amekuja jua mtoto karash. Kijana alisimama akamuuliza ati karash?
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Gata and today is a great and amazing day. Ni siku njema yenye Mungu ametubariki nayo na ameweza kutupatanisha na a very amazing guest. Tuko na guest mwenye ako na a very strange story. Ni mwanamke mwenye amepitia, ni mama mwenye amepitia changamoto mingi sana katika ndoa na akaweza kupoteza mimba si moja, mbili hadi kafikia tatu. That's why nasema it's a very strange story. Ningetaka kumkaribisha ili tujue ni nini hii ilifanyika, na kupitia hadithi ya maisha yake tutaweza kusoma mambo mingi na tutajua mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Nitakukaribisha katika Dela Documentary. Ningetaka utujulishe, yani majina yako na ni kipi hiki kilicho kutokea. Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Sarah Wanjiru Mwangi, nimeokoka. Mi ni kijijua, nimezaliwa boma watoto wa saba, mi mtoto wa tatu. Nilijipata tunalelewa hapa Nairobi, hapa Roosters, na wazazi wangu walitulea kama watoto wengine.
Umezaliwa tu huku tao?
Nilijipata huku.
Oh, ulijipata, yani umezaliwa tu huku hivi tao.
Though hata mi mzaliwa wa huku tao. Nimekwambia nimepata hapa Roosters, hapo nilipata nikilelewa na wazazi wangu na watoto wetu. Ikawa changamoto za maisha, babangu alikuwa anafanya kazi ya watchman hapo tu Roosters, na ikawa shida ni mingi nyumbani. Pale akaambiwa kukaa na familia mahali anafanya kazi, akaambiwa kuna watoto wengi sana na utatafutia watoto nyumba na mama yao, hatutaki watoto mahali hapa.
Kwani alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi ya watchman mahali pale, na ikawa ameambiwa mahali pale watoto ni wengi sana, asikae na watoto hapo, tukombolee nyumba. Ilibidi place yenye alikomboa nyumba alikuwanga anakuja asubuhi mapema, na yeye mamangu alikuwa anatoka shughuli mapema kwenda kutafuta. Wakubwa wangu walikuwanga wanatoka mapema kidogo kwenda shule, mimi nilikuwa kidato cha tatu. Ikawa nikiwa grade 3 na wachiwa wawili wadogo wa mwisho, na hawa wakubwa wanatoka mbele na wazazi ni wakubwa kuniliko wanaenda shule. Na ikawa siku moja asubuhi wametoka, walikuwa wanarudisha tu mlango. Unajua mlango za kitambo haikuwa kufunga ndani, ukiwa ndani unafunga nje, angetufungia nje, akawacha amerudisha tu mlango venye walikuwa wamezoea. But mimi nilikuja nikatolewa na mwanaume kwa nyumba. Hiyo mapema yote asubuhi, babangu alikuwa anatoka 5, wakitoka 5 kitu 5:20, ni kama huyo mtu alikuwa anategea saa ile wanatokanga. Alinitoa akanipeleka chini, tukwanga upande wa Mwiki, akanipeleka place inaitwa Shiranga. Alinipeleka kwa reli, nilibakiwa huko, and then akanifix mikono kwa chuma ya reli ile.
Oi, pole.
Mimi sikuwa venye nilipiwa, si mawazo yangu nikaa ilipotea kidogo, nikajipata sijui mahali niko ama sijisikii. Mahali nilijisikia, nilisikia tu honi ya gari la moshi ikipita. Nilistukia niko kwa reli, nikijaribu kutoa mikono siwezi, nikijaribu kujigeuza siwezi. But kuna mama walikuwa wanagojeanga hiyo train ikipita ndio ikuje isimame, waingie watu waingie hiyo masaa ya asubuhi. Kuna mama alipita karibu na mimi nikamwambia anisaidie, ila gari la moshi ikiwa huko inapiga honi na mimi nimewekwa na huku nyuma na huku karibu kwa bridge, nayo mahali nasimamanga ni mbele kidogo pale ukienda maili 7. Na ikawa pale Mungu alinisaidia, nikashika ile chuma nikang'ang'ana. Niliambia mama nisaidie, hakunisaidia. Nikang'ang'ana nikatoka pande ya reli nikaanguka pande ingine ya barabara.
Ile hata train ikipita, mi tu nilikuwanga nimelala hapo side kwa reli. Masaa sasa kunaenda kukikucha, watu wakaanza kuulizana nani anajua huyu msichana, nani anamjua. Saa kuingia story hivyo kwa kijiji, watu wakaambiwa kuna mtoto fulani amebakwa na ako huko kwa reli. Saa watu kukuja wanakuja wanaangalia wanasema mimi simjui, mimi simjui, mimi simjui. Mama moja jirani akakuja akasema huyu namjua ni jirani yangu. Walinichukua wakanipeleka hosi Kenyatta. Kenyatta nikakaa, nilitengenezwa Kenyatta, walinipokea. Hata wamama before tulifika Dandora, mama wakaanza kuchangisha pesa, wakasema tuchangieni huyu mtoto tumpeleke hospitali. Wazazi wake walitoka mapema, wanakujanga jioni. Watu makanga wapo Dandora walimchangia hapo Dandora phase 5, wakatuchangia na nikaenda Kenyatta. Kenyatta nilikaa like 6 months, miezi 3 ya kutengenezwa, miezi 3 ilikuwa ni ya kufungiwa, nikiwa nimekosa bili ya kutoka. Na nyumbani ikawa hapa, nikiwa hapa Kenyatta miezi 2.5, wazazi walikuwa wananitafuta wajui niko wapi. Mama wenye alinichukua juu alikuwa anajua wazazi wa kitambo walikuwanga wakali kidogo, wanahofia kusema mtoto tulimpata, kulienda, kulifanyika, hakuna mtu aliwaarifu. Juu mahali pale, juu babangu ametoka hapa na mahali pale amejenga, sisi ni wa pale alikuwanga amepewa, sisi ni wageni mahali pale. Hakuwa anajulikana, tunajulikana sana. Tulikuwa wageni mahali pale. Lakini mama alisema hawa ni jirani wenye walikuja pale juu. Na ikawa sasa mi nimepelekwa Kenyatta, nimetibiwa, imefika nimekaa Kenyatta sana. Ikafika kuna daktari alikuwa ananishughulikia sana hapo Kenyatta, mwanaume anaitwa Bonaye. Aliniulizia kwetu na ni pande gani, nikamuelezea kwetu ni Roasters, mahali fulani, utaenda kampuni fulani, mahali babangu sasa alikuwanga anafanya kazi.
Kwani anafanya kazi?
Hapo ndio niliona ni simple kuelezea kuliko ukimwambia ukienda Dandora utavuka maili 7, utavuka utaenda Shiranga. Sasa nikaona pazuri ni kumwambia ni Roasters.
Na kwani mama mwenye alikujua na akajua wewe ni jirani, hakwenda kuambia wazazi wako?
Hakuambia wazazi.
Mm.
'Cause kukaa hiyo miezi yote sikutoka nimeona mamangu hospitali ama baba yangu. Venye iliripotiwa, mahali babangu anafanya kazi, bosi yake alisikia kuna mtoto fulani ako Kenyatta, aliletwa na watu na wakujangi na hajulikani. Nilikuwanga mdogo juu nilikuwa grade 3.
Mm-hmm.
So ile kitu nilikuwa najua landline peke yake ya mahali baba yangu alikuwa anafanya kazi. Sasa daktari wangekimbia kuniuliza namba ya simu juu baba yangu hana simu. Sikuwa nimeona simu, hukuwa na simu. Na landline ndio ilikuwa inatumika. Venye sasa baba huyu boss alifikisha ripoti kwa babangu. Akamwambia mtoto wa wenyu mwenye mnatafuta ako Kenyatta. The following day babangu alikuja ili akaniambia ni kweli babangu aliniambia pole. Tulijua kama umekaa sana na bosi yangu hata akiniambia tulikuwa na mpango ya kukuja kukuangalia. Na akakuja hakuniuliza ilienda aje ama ilikuwa aje, babangu hakuniuliza maswali mingi. Ile kitu walipewa ni bili ya kulipa hospitali wanitoe. Mamangu akasema hawezi pata bili ya kunitoa. And then ule daktari alichukua tu hatua akaongea social workers akawaambia nyinyi mjue vile mtasaidia huyu mtoto atoke huku, amekaa sana. By the way, huyo daktari Bonai alikuwa ananiita mtoto. Ndio alikuwa anaona mimi bado ni mdogo. Akawaambia venye mtamtoa hospitali. Au social workers waliniambia kesho unaenda nyumbani. Ndio nawashukuru tu sana na huyo daktari mwenye alinisaidia. Na ikawa sasa nimetoka hospitali, nimetolewa, nimekuja nyumbani. Although wakati nilikuwa nimeshatibiwa hizo miezi 3, kuoshwa kila siku nilikuwa naenda kuangaliwa. Daktari nilisikia wakisema na huyu mtoto alikuwa ameharibiwa vibaya, ile sikujua ni vibaya ya aina gani.
Kwa sababu already ulikuwa mdogo, haungejua.
Nilikuwa mdogo, singejua. Na tukitoka, daktari aliita mamangu akamwambia yawezekana kuwa akikuwa mkubwa hata anaweza kuwa na shida ya kushika mimba juu ya vile ameharibiwa. Mi nilisikia tu shida ya kushika mimba, but nilijua naongelelea story, lakini sikuanga mwelevu vile ati venye ninashikanisha ni mimi naongelelewa, but kupata mtoto na ati haezi shika mimba haraka na ama anaweza kuwa na shida ya kushika mimba juu ameharibiwa vibaya. Nikawa tumeenda nyumbani, kwenda nyumbani sa dada yangu, mtu wa kwanza kunilaki ilikuwa ni sister yangu juu walikuwa wameambiwa nitakuja nyumbani. Akaniuliza ati Sarah ulilipiwa, sasa ulilipiwa aje? Mwenye ananiuliza ni mdogo wangu, hata hajui raping ni nini. Ni mdogo wangu, na hata mimi mwenyewe kenye ilikuwa inaniudhi ni naambiwa nililipiwa na huyo mtu na sijui raping ni nini. Sasa nilikuwa nashindwa hii jina raping, yani ilikuwa inaniuma lakini sijui ni nini, wanielezei ni nini ime happen. Sasa nasikia tu ni raping. Na ikawa nimeendelea na maisha, babangu akaniuliza na utaendelea na shule? Nikamwambia shule sitaki masomo na sitasoma.
Ukamwambia hutaki masomo.
And then nikati hiyo story kidogo, nikawa sitasoma na nikawacha shule na nikakaa hivyo, na ikawa wazazi wakunisukumia masomo.
Masomo ikafikia hapo hivyo.
Masomo ikafika hapo, lakini nikikaa kidogo wakaniambia kuna shule fulani, kuna mtu alichanuka akawaambia kama kuvaa uniform anaona ni kama atarudi shule yenye alikuwa, anaweza kujanga shule na nguo za nyumbani. Ni kama ndio yani ilikuwa inaniharibu kichwa kabisa, naona ni kama hiyo kurudi huko, kukaa huko, kurudi pale tulikuwa tunakaa, tena nifanyiwe kitendo kama hiyo nitarudi hosi. Akili yangu ilikuwa inapiga ile kitu tena itajirudia, itajirudia, na tena nirudi hosi tena nikae huko. Na ikawa nimerudi tu tena shule kidogo, although sikuwa nataka masomo. Nilisukumiwa kidogo kuenda hata bila uniform, nikaambia mzazi imezindikana. And then mpaka nikafikisha 13 years, nikaanza kazi ya nyumba. Hapo ndo naanza kazi ya nyumba. Nikaambiwa basi enda kosi yoyote kuliko kufanya kazi ya nyumba. Nikawaambia baba yangu sitaki mali, yani naingia mali nasikia ati nitasoma. Naona tu ni shule nitapelekwa. Kuambiwa utaenda na wanafunzi wengine kufundishwa mahali fulani. Kuna mahali alikuwa amenitafutia pa Zimmerman kwa rafiki yetu tulikuwa tunashiriki na yeye kanisani. Akaniambia nikienda hapo nitajifundisha kushona nguo. Although nilijiforce siku mbili tatu, na akapigia babangu simu akamwambia huyu ni mzuri kwa kushika mambo, but sikuwa nataka mahali nasikia ati ninatajiwa tu huyu ni mwalimu ananifundisha. Nikikumbuka mambo na shule na venye nimefanyiwa, sitaki mambo nataka kusoma. Na ikakuwa nimewacha nimeenda kazi ya nyumba. Mahali nilidirectiwa na mama rafiki yetu wa church. Aliniitia mama rafiki yake, akanipeleka upande wa Wangige. Huko nilipelekwa kulikuwa ni usiku kazi, so sikujua njia venye tumeenda. Sikuona way yenye tumeenda nayo huko. Kajipata niko kazi ya nyumba na nikafanya kazi huko kwa miezi 8. Mahali pale nilipitia mateso. Juu huyo mama alikuwa ananiambia kitu ya kwanza huku msichana wa kazi tukishiba ndio huwa anakula, na chakula ikikosa kubaki wewe unakaa hivyo. Na ikawa ni hivyo, napika, wakikula, wakishiba, ikikosa kubaki mimi nakaa, ikibaki ninakula. Sasa mimi nakula ile mabaki, sio yenye itabaki kwa dish, ni baki yenye itabaki kwa sahani.
Na ikawa mtoto ndiye alikuwa anashiba wa kwanza, nachukua chakula, nagojea ya mama, nakula. Na kulingana na venye hata story ya kwetu sasa mlikuwa mnawekewa chakula, wewe ukikula kidogo kidogo ikiisha, imeisha, hata kesho asubuhi huwezi pata. Sasa hii ya kukosa ama ya kubakishwa ama kukosa, hata home nilikuwa nimeizoea. Ikawa sasa ni siku moja niliuliza swali, nikamwambia hapa mchele ni mingi, kwa nini unasemanga tupike glass moja, glass moja na nusu na tuko wengi na haitatutosha? Nikaambiwa tunapimanga hivyo ndio mfanyikazi haruhusiwi kukula hapa. Nilikwambia ikibaki ndio unakula, ikikosa na usikaje niulize swali kama hiyo. Mi nilitulia tu na nikaendelea na kazi, nikakaa huko miezi 8. Miezi 8 sikuwa nalipwa. Mi nilikuwa najua kulipwa ni Disemba, cause nilikuwa naona sisa mamangu my aunt alikuwa anakuja huku kwetu Disemba, anatuletea nguo, wengine anatuletea shopping. Sasa nilikuwa najua watu wanalipangwa Disemba. Nilikuwa najua Disemba ndo end month inafikanga na ndo watu wanalipangwa. Ujue hapa sijai ajiriwa kazi, sijui mtu analipangwa siku gani. But nilikuwa najua kuhesabu date. But sikuwa najua ati watu wanalipangwa end month. Na nikaendelea kukaa mahali pale. Pale nilitoka na kutoroka kwa huyo mama. Ni kutoroka, nilitoroka hapo. Nikarudi, nikakuja huku kwetu Roosters, na ujua hapa silipangwi pesa. Sasa fare, nilienda nikauliza kwanza stage, nikaenda nikatokelezea kwa barabara. Kutoroka huko kulikuwa na watchman, so nilitorokea, kuna mahali umbwa zilikuwanga zinapitia, nilipita hapo nikatokea pande ya barabara. So hata wenye kwa plot ama watchman akikuja ulizwe ako wapi, wakuona nikipita kwa gate. Venye nikuja nikaingia gari hapo Wangige, nikauliza makanga stage ya kwenda Githurai, ya kwenda tauni gani? Akaniambia ingia hii gari nitakuweka town. Ukumbuke hapa sina fare, sina pesa na nimeingia kwa gari. Nikawa nimeingia kwa gari, nikaitishwa pesa na makanga. Sikuitishwa pesa, sorry. Nilienda kiti ya nyuma na nikalala. So mi nikaambia mwenye alikuanga hapa next, tukifika tao uniamshe, ila si kulala, nainama makanga asione sura yangu aniitishe pesa juu sina. Na ikawa ni hivyo, nikakuja mpaka tao, nikachukua sasa mati za kukuja. Sasa nilikuwa naulizwa unaenda wapi na watu, nawaambia mnionyeshe gari za Githurai. Juu nilikuwanga ukipita Thika Road, pande ukisema Githurai zinapitanga Thika Road. Mimi nikamwambia gari za kunieka Githurai. Nikaingia kwa mat, sina pesa, nikaingia kwa gari nyuma nikakaa. Kukaa kidogo ndo niliona pasta wa chachi ya branch ya chachi yenye nilikuwa naenda, ndio aliniambia, nilimpea story, so nilikuwa nampea roundry story kwa gari, namwambia mimi nilipelekwa na mama fulani, huyo mama namjua juu alikuwa aenda kwa hiyo church. Nilipelekwa na mama fulani church, wa church kazi ya nyumba, na huko nimepitia mateso na nipeangi ruhusa hata niende nyumbani, nikimwambia niende nione wazazi anipeangi ruhusa. Sasa najaribu kuniguza niongee polepole na mimi tu naongea na sauti. Ikawa sasa nimekuja nyumbani, alinipia 20 bob kutoka tao kukuja mpaka hapo Roosters. Nikakuja nikapata mamangu kwa nyumba, alikuwa mgonjwa. Akaniambia ulienda kazi, unitumiangi pesa. Kumbe ule mama alikuwa anatumiwa, mwenye alinipeleka alikuwa anatumiwa pesa zangu, anakula, hatumii wazazi wangu. Na mimi nilikuwa nangojea, nikaona hii miezi 8 ni mingi. Huko nilikuwa nangojea miezi 8 ili ni Disemba ifike nilipwe niende nyumbani. Na ikawa nimeenda kwa ule mama nikamuelezea, nikamwambia, nikaambia babangu nisaidie fare niende mpaka West, niambie ule mama alinipeleka kazi huko, ile mateso nimepitishwa na huyo mama. Babangu alinipea fare, nikaenda mpaka huko nikamuelezea. And then kutoka hapo nikaona kazi ya nyumba imekuwa bado iko na changamoto zake, nikaacha kazi ya nyumba na tukakuja nikakaa nyumbani.
Hapo nikasema juu, nikaambia mama yangu juu sister yangu ameoleka, nitaenda kumtembelea kwake. Mama yangu alikuwanga ameandikiwa namba zao, nikachukua namba ya dadangu na bwana yake. Ikawa sasa hizo namba nimechukua, nimeenda kwa dadangu. Na venye nilienda kwa dadangu, nilipata wayuko. Nikaambia jirani yake anipee namba yake, anipee simu yake nimpigie. Akanipea simu yake nikampigia. Akaniambia si tuko kwetu Nyeri na tutakuja kesho, but nitakutumia mama ulale kwake, usiende na usiku. Huyo mama alipigiwa simu na akakuja kunichukua kwa plot yao. Akaniambia tu hapo hata tukuenda kwake. Mimi kwangu sitaruhusu, siwezi ruhusu msichana alale juu niko na bwana. Na akaambia sister yangu hivyo. Akaniambia hivyo, nikamwambia basi ambia sister yangu ndio ni basi nirudi nyumbani. Akaambia sister yangu, akamwambia hapana, wacha bwana yangu ameniambia kuna mtu atapigia simu akukujia hapo. Nikakujiwa na kijana, akaniambia ni kijana mzuri, wanawake na bwana yake kazi, utaenda ulale kwake, tutakuja kesho. Na ilifika na akakuja kijana akanichukua tukaenda kwake. Mi kijana aliniambia ni vizuri umekuja, mi nilioleka hivyo kwa ule kijana.
Hivyo ndivyo tu ulioleka.
Kijana simjui, sijawahi muona. Kitu ya kwanza nimeenda, nikapata chakula, nimekula. Kijana ameniambia sasa mi nimekupenda na naweza penda ukuwe bibi yangu. Nikaoleka tu hiyo usiku. And then following day sister yangu alikuja na tukapatana. Nikamwambia bado niko kwa ule kijana. Kutoka kwake tuseme ni kama nusu saa kwenda, dakika kama 15 ufike kutoka kwa ule kijana alikuwa anakaa mpaka kwa dadangu. Nikaenda kwa dadangu. Tukaongea, tukaongea, nikamwambia basi ile kitu nitafanya nitapiga simu nyumbani niwaambie sitaenda. Kwa nini? Nikamwambia mimi nilioleka. Hata sister yangu alishangaa kumwambia nimeoleka. Huyu mtu sijai kuwa date na yeye, simjui. Na ikakaa na tukakaa na yeye. Nikafunga mimba. Kufunga mimba ikakaa, mimba ikafika miezi 8. Nikamwambia niaje nguo za mtoto. Hatukuwa tumekorofishana. Na wacha niseme hakuwa mtu wa vita. Na ni mtu mpole sana, hakuwa na vita ingine isipokuwa tu kunigonga nikiwa na mimba. Aliniekelea teke hapa and then mi maji ikapasuka. Maji kupasuka, ikawa mimi sijui ni maji, nikaona ni kama nimegongwa, nimeanza kujikojolea. Mi nikakimbia kwa choo. Jirani yangu alikuwa anafua nguo hapo, akaniuliza na kwa nini Saru umekaa hivyo kwa choo? Nikamwambia mi nakojoa makojo zingine haziishi. Alikuja tu kama amenishautia, hebu toka, hebu toka. Unajua unaweza zalia kwa choo. Akaniuliza nani ako kwa nyumba, nikamwambia ni bwana yangu. Akaniambia enda umuite tukupeleke hosi. Nikaenda nikaambia bwana yangu, nimeambiwa tunaenda hosi. Huyo mwanamke akaona tumekaa sana, akakuja akabisha mlango. Kweli tulitoka na tukaenda hospitali, tukapelekwa Pumwani. Kwenda Pumwani kufika kwa gate, bwana akaenda, nikabaki na huyu mama, ndio akanipeleka ndani, yeye akabaki nje. Kubaki nje hata kungojea ule mama alienda home. Alirudi home. Mi nikabaki huko nikajifungua. Daktari wakaniambia mtoto wako ako na shida ya kupumua, tutampeleka nursery na utakuwa unaenda kukamua maziwa huko unampea maziwa. Na ikawa amekaa 1 week na nimejifungua, na nikaambia bwanangu nimejifungua. Hiyo wiki yote hakukuja, hata venye mtoto alipass ndio nilimpigia simu akakuja, akaambiwa na daktari.
Kama anataka kuona mwili ya mtoto, akasema hapana, hataki kuona. But akaambiwa alipe bili ya hospitali, akalipa. Akaambiwa na kuna pesa iko kando 3000 utalipa ya kuzikiwa mtoto. Akasema atalipa hizo 3000 but hii bili ingine yote ya one week kulala huko atalipa. Alilipa. Mimi nikaona vizuri nikupigia my dad nimwambie nina shida ya 3,000 na niko hospitali na nimerusi mtoto. Babangu alikuja peke yake, hata hakuambia my mama atakuja juu angekuja na yeye. My dad alikuja akalipa ile bill na tukatoka. Sikumwambia bwanangu alikuja akalipa pesa zingine hizi akabakisha, sikumwambia. Na ikakuwa sasa kutoka hapo bwanangu ameenda, babangu amekuja amelipa bill ameenda, nimebaki pale. Nikamwambia bwanangu, si unikujie kesho? Akaniambia nitakukujia. Na ukweli alikuja akanichukua na tukarudi nyumbani. Hii tukaenda tukakaa, lakini kitu ilikuwa inaniudhi, alikuwanga anakaa ananiambia uliuza mtoto, familia yako isaidike. Si sahi walisaidika juu mliuza mtoto na hao madaktari, ndio familia yako isaidike juu ile shida mnakuanga nayo home kwenyu. Ikakaa nikafunga mimba ingine, ile mimba ikakuwa tu vizuri. Nikaona ile mimba ingine nilimuitisha nguo za mtoto, nikagongwa, hii sitaitisha. Nikaendelea tu kunyamaza. Ile pesa alikuwa ananipea nilikuwa na save pole pole, nikanunua nguo za mtoto, dadangu akanipea zingine. Na nikaenda nikamwambia siku moja usiku niko na uchungu. Hakushughulika, akatoka akaenda. Mimi nilijipeleka hosi peke yangu. Nikaenda nikajifungua, lakini alipigiwa simu akaambiwa akuje. Nilikuwa nimeenda hospitali private karibu hapo na mahali nilikuwa naishi hapo Kayole. Na ikawa sasa ule daktari akamuuliza kwa nini uliachilia mama akuje peke yake? Akamwambia mimi nilikuwa nasema ni jokes ako nazo, hayuko serious. Na hiyo ikaisha hivyo na tukapewa ruhusa na the following day na nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikakaa nikafunga mimba ingine. Hii mimba ingine nilikuwa nanyonyesha mtoto nikiwa na mimba. Sikuwa najua niko na mimba juu sikutumia family planning wakati nilijifungua. So hata sikuwa najua ati kama kuna vitu kama family planning. Na wakati huo mlikuwa mnaenda kliniki, si kama sahii mnaambiwa mpange uzazi, mfanye nini. Hiyo hospitali sitaitaja jina, lakini si tukuwa tunaarifiwa mambo kama hiyo ya kupanga uzazi. Na ikawa nimekuja nimeambia bwanangu niko na mimba. Akaniuliza ama naendanga clinic. Nikamwambia naendanga clinic. Na mimba iko miezi ngapi? Juu daktari aliniambia venye umezaa huyu mtoto, venye umejua uko na mimba, unaanza kliniki mapema. Nilianza kliniki ya mapema. Aliniambia hiyo kliniki ingine ni mimi nitakupeleka, na nimemwambia mimba ikiwa miezi 3. Na hii venye nimeenda kliniki nikaambiwa niko na mimba, huyo daktari aliniambia anza tu kliniki mapema. Nilianza kliniki hapo, nikapewa kitabu na akaniambia hiyo kitabu ni yeye atakuwa anaenda na atanipeleka kliniki ya hiyo ingine. Si tulikaa tu hivyo na akachukua kitabu, na hiyo kitabu alikuwa anaibeba mpaka job, anaenda nayo kazini. Siku ya kliniki ikafika, akaniambia sasa, unakumbuka leo ni siku gani? Ni siku yako ya kliniki. Pale mwanzo niliona amekuwa mzuri mpaka kitabu ya kliniki ananiitisha anaenda nayo, na ni yeye ananikumbusha mpaka clinic. Nikaona kwa hivyo ameanza kukua mzuri kwa kupenda mtoto, na alikuwa ameniambia hataki mtoto mwingine, anataka tu huyu tuko na yeye. Alinipeleka hospitali ya Na daktari hapo akaniambia mmesikizana na bwana yako, mmeongea, huyu mtoto ni wako eh. Huyo bwana ni bwana yako eh, na uko na mimba eh. Miezi ngapi? Miezi 3. Mmeongea, mmesikizana? Nikamwambia tumeongea, ameniambia, aliniambia kliniki ingine ni yeye ananileta. Mi nilitoka kuenda haja, nikatoka ni kama naenda haja, juu mahali tulikuwa kuna choo, kulikuwanga ni mlango and then una turn right unaingia kwa choo. Mi nilienda nikaingia pande ya choo and then pale mwisho kulikuwanga na mapepa bag mingi zimewekwa. Mi nilienda nikachungulia pepa moja, nikaona ni mtoto. Pepa ya pili nikaona ni mtoto. Hiyo choo sikuenda. Nilipita kama nimeenda, nikatoka nikawaacha hospitali.
Ati ulikuwa unapita unapata ni watoto. Watoto wako uhai.
Nilikuwa ninaenda kwa choo. Watoto wa mimba, watu wametoa mimba kubwa kama mimba ya miezi 7, miezi 8, mtoto wa kuzaliwa ananyongwa anawekwa hapo ndani. Mi nikatoka nikaenda. Sasa wakiwa huku mbele wakujua kama mimi venye nimeenda choo walikuwa wanangojea nirudi, sikurudi. Nilienda direct kwa sister yangu nikamuelezea mimi nimeona hivi na hivi. Na kwenye nimeona nimepelekwa na fulani na bwana yangu ni kwa hospitali ya kutoa mimba juu aliniambia hataki watoto. Sister yangu akaniambia hapana, usikubali kutoa mimba. Nikamwambia unaniambia nisitoe mimba na nimemwacha hosi. Na akaniuliza na mtoto ako wapi? Nikamwambia ako na yeye. Umewaacha kwa hosi yeye? Saa akakaa akapigia sister yangu simu akamwambia umeona fulani? Akamwambia alipitia hapa lakini sijui mahali yako. Akamwambia juu nilikuwa nimeomba ruhusa job nirudi masaa ya saa 8 kujia mtoto kwangu, akikuja atajua mtoto ako kwako. Mimi tukakaa na sister yangu, sister yangu akaendea mtoto akamleta. Nikaambia sister yangu sasa na bwana yake mnikubalishe nikae huku 1 week nipate hasira za ule zimepungua, juu pale ni lazima akuwa alikuwa amelipa pesa nitolewe mimba na nimetoroka. 1 week ikaisha na nikarudi, nikaona ametulia, napika chakula, tunakula, ana story. Nilianza kufungana kifua juu ya baridi, nikaenda hospitali. Nilikuwanga nakunywa dawa za asthmatic. Nikaambiwa na daktari hizi dawa mtu akiwa na mimba usikunywe hizi, utumie hizi. Nilikuja nikamuelezea, niliambiwa ninunue dawa fulani na hizi niwachane, hizi nisikunywe nikiwa na mimba. Although ni sheria huwezi meza dawa bila kuarifiwa na daktari ukiwa mjamzito, hizi dawa ndizo utatumia. Mimi nienda nikawaambia, although mpaka mbeleni nilikuwa naambiwa ukiwa hizo dawa za asthmatic ukikunywa kufanya upoteze mimba yako. Na ikawa sasa zile dawa bwanangu alikuja akanibadilishia zile dawa nilikuwa nimepewa. Akaweka tu kwa ile karatasi zangu zilikuwa, akaweka zingine usiku. Mimi nikachukua dawa nikameza. Mimi hata siangalii dawa hata kama ni za kara gani. Mimi nilichukua tu dawa nikameza, nikameza usiku, nikameza asubuhi. Nikakaa siku ya tatu bado nameza hizi dawa. Siku ya tatu mimi nikaenda kwa choo nikaona na bleed, na nikachukua kitabu yangu ya clinic nikabeba mtoto na nikaenda. Nikaambia daktari mimi na bleed na niko na mimba. Akaniuliza kuna dawa zozote unatumia? Nikamwambia zenye mlinipea ile hospitali nipewa dawa ndo nilienda, na mwenye alini direct kukunywa hizi dawa akanibadilishia hizo za asthmatic nikunywe hizi nikiwa mjamzito. Akaniambia hizi dawa sio hizo zenye nilikupea ziko wapi? Nikamwambia basi labda bwana yangu alinibadilishia. Akaniambia juu kwa nyumba mko wangapi? Ni mimi na bwana yangu na huyu mtoto. Akaniambia uko namba yake ya simu? Akampigia, akamwambia akuje, bwana yake, bibi yake amegonjeka. Hakumaliza dakika 15 juu si fana mahali alikuwa anafanya kazi.
Anajua mpango wake.
Aha. Alikuja Na ukiona ni boy mzuri sana, mpole, hana mambo mingi. Na akiongea ni mzuri sana. Nilikuwa nampenda. Akakuja, akaulizwa kama najua hizo dawa. Akasema hizi dawa ni mimi niliziweka hapo. Na mimi alisema ni yeye hakuficha.
Alisema tu wazi. Mm. Mm.
Hana siri ati aseme oh si mimi nini ati aruke story, hapana.
Mm.
Akaulizwa na kwa nini ulifanya hivyo, akasema sipendi watoto. Na ikawa ni hivyo. Daktari akaniambia basi endeni msolve shida yenu. Cause hapa hatufanyangi hiyo nini. Akaniambia kama hii damu inamwagika hivi ni kuonekana hiyo mimba imeharibika, and then uende hosi yenye utaoshwa. Yeye tu alinichukua. Kwanza aliitisha gari. Nilienda na gari siku hiyo, nikaenda nikaoshwa na nikarudi sawa na tukarudi kwa nyumba. Si tukaendelea tu kukaa. Mali kulileta shida kabisa ilikaa sasa, ikawa hataki kulipa nyumba, hataki kusomesha huyu kijana amekuwa mkubwa, ameanza kwenda shule, hataki kusomesha mtoto. Haka kasichana alikuwa ameniambia nitoe mimba yake, kwanza hatakangi kukaona. But kama ni kuthreat huyu mtoto ni kama siyuko, huwa na threat mtoto kama siko nikiwa job.
Mm. Hiyo mimba haikutoka
Mimba ilitoka na ikaoshwa, na niye alinipeleka na akalipa,
nikaoshwa. Ehe.
na kusikuwe na shida yoyote.
Mm. Au kufikiria ati kumstaki? Mm.
Sikuwa na hiyo, sijui niseme kama kuna, sijui ni vitu, siwezi sema juu sina ukweli ya hiyo jambo, kama alikuwa anatumia vitu za kunifunga hata kimawazo, ile unaweza gutuka huyu mtu hanitakii mazuri.
You are just young and naive. Mm. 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 Mm.
Mi nilikuwa tu, niko tu pale, nampenda, siko huko, hata akisema hataki watoto, simuulizi kwa nini, simuulizi watoto walikukosea na nini. Although sijui kama ni vile kwao ni wengi juu wamezaliwa watu 10 kwa boma, ama ni venye walizaliwa wengi, akaona wazazi labda wanashindwa majukumu na wote ni wakubwa, siwezi elewa. Na sikutoka nimemuuliza hiyo jambo hata tangu tuachane. Na ikawa sasa nimeona maisha hapa inaenda mlama, hataki kulipa nyumba, hataki chakula, hataki nini. Nikajua ni mimi ni kuanza sasa kujifanyia kazi na mikono yangu nitoke kwa nyumba. Nilianza kupika mayai, nazungusha Kayole, nazungusha melon, naenda pale Kayole Junction nauza hii maji ya chupa. Ikawa hapo nimeanza kuingililia kidogo kidogo mambo ya gari, Ukamagera. Lakini Ukamagera ilishika sana wakati nimehama Kayole, nimekuja hapo Mwiki. Niliongea na jamaa wa hiyo sacco, wawache nijazange magari hapo angalau napata chakula ya watoto. Sasa hapa nishawacha jamaa, nikaona huu mtu atakuja kunifanyia kitu kama ananipea dawa nikiwa na mimba inatoka, hataki mambo ya kulipa rent, hataki mambo ya kusomesha watoto. Na ikawa sasa mimi ni kuhama nitoke, nikatoka hiyo place ya Kayole nikaenda Mwiki. Kwenda Mwiki tulikaa kidogo, alinifuata na ikawa nataka tena turudi pamoja, tukae pamoja. Na hapa nimekuambia nimeanza sasa hii Ukamagera kujaza gari, bado ninauza mandizi zangu. Jamaa akarudi, nikamkaribisha, nikamwambia juu bado wewe ni baba watoto wangu, kuja tukaange huku juu nimeanza kazi huku, sitaezanga tena kutoka huku ati tukae Kayole na kuja kazi huku, nikae hapa karibu na kazi, wewe ndio mrahisi kuenda kazi Kayole. Na akakuja tukakaa na yeye.
Haya, ukamrudia.
Akakuja kwangu na nikamkaribisha na tukakaa. Hapo tena nikafunga mimba ingine. Nimefunga mimba ya 5. Huyu mtoto juu nilikuwa
Na tujajua mimba ya nne.
mimba ya 4 ndio nilienda kuoshwa.
Mm. Ndio kuoshwa. Na ya tatu?
Mimba ya 3 nilijifungua msichana.
Ulijifungua msichana mwenye aliaga mkiwa hospitalini.
Msichana Nilimpata nilimzalia Mama Lucy.
Mama Lucy. Oh, wa kwanza ndio
Nilimzalia Pumwani.
Pumwani. Aha.
Wa pili nikazaa vizuri na tukaenda nyumbani. Nikafunga hii mimba ya pili, nilikuwa ananiambia hataki mtoto.
Mtoto saa nimekumbuka.
Ndio nilikuwa nimepelekwa hospitali ya kutoa mimba.
Mimba sasa ndio mkapatana ukapata sasa mimba ya
Unanielewa? Ndio nikatoroka, nikapata hii mimba anani exchange dawa. Ndio mimba itoke. Na hiyo ilitoka na nikaoshwa.
Sasa ndio sasa amekufuata, sasa umepata mimba ingine.
Aha. Sasa nimepata mimba ingine ya tano. Tuko pamoja.
Sasa tuko pamoja.
Niko kwa mimba ya tano. Hii mimba ya tano nikapata. Sasa hapo mtoto aliona babake alikuwanga mtu ni wa kulewa, anakuja usiku saa 9. Saa ingine anaweza kosa kukuja, anaweza enda akae wiki moja, arudi akuje. Na sahii anaenda amebeba manguo. Mi hata sikuwa namuuliza ati umetoka wapi ama umeenda wapi. Sikuwa na hiyo shughuli ya kushinda nikiuliza mambo mingi. Juu kwa ndoa yangu nilikwambia kukuwa na vita, ndoa haikuwa na makelele. Ilikuwa tu mnakaa hata kwa nyumba, ushaiona watu wananga story. Mumekaa kwa nyumba umenyamaza.
Mmenyamaziana tu hivyo. Ni kama huyu ni Mturkana, huyu ni Mjaluo au wasikizani.
Mtu akwambii nataka future yetu, ati unapanga aje ama job ilikuwa aje, umeshinda aje. Lakini mimi yangu nilikuwa nakuja namwambia mambo, ananyamaza. Hata akwambii ati uanze kumuuliza story ya job nini. Kwetu ndoa haikuwa story na haikuwa vita. Juu mi niende kazi, nikuje nilipe nyumba, nilipie mtoto shule, huyu mwingine amefika fika ni wa kwenda shule, nimpeleke shule na niendelee na kazi zangu. Sasa nikiwa hapa Mwiki ndio nakwambia nilikuwa nimemwacha na akakuja. Na hata marafiki wenye walikuwa wananijua walishangaa sana, fulani amekubali huyu jamaa na venye anampitishianga tu mambo. Huyu mlevi. Yaani unajua watu walikuwa wanamjua kwa ulevi, lakini mambo ingine, unajua sasa mambo ya nyumbani ya ndani wajui.
Najui.
Mi sikuwa naongea na majirani, hawataki kukuona na marafiki. Nilikuwa naenda kanisa once per month, juu ukienda church anakuambia nataka niwapeleke nijue church yenye mnaenda. Na siku moja aliniambia na umeanza kuongea, siku hizi unaongeanga na watu, nikamwambia kwa church. Akaniambia hiyo church utakuwa unaenda ni kama wanakuchanua. Sasa nikashindwa, ni church wananichanua kiaje? Unaona sikumuuliza kivipi? Juu mimi hata siko pale, huyu mtu ni mimi hapendi, anipendi. Lakini alianza kuniambia unachanuliwa. Although alikuanga hatujaachana miaka sana, miaka miwili, miaka 3 hivi. Akaniambia ni kama unachanuliwa. Nikamwambia hapana, watu wa church watu wa church wanakuchanua na utarudi kuenda hiyo church. So hata saa ile nimetoka, ametoka mapema nimeenda church, alikuwa anakuja kanisani akiwa mlevi, anakuja na tuita, anaambia mwenye ako kwa mlango, Asha, niitie mama fulani ama niwaharibie ibada. Unaona mama kuniambia hivyo, nikamwambia hapana. Yaani bwanangu mimi namjua mtu mpole na ananga mambo mingi na ananga story.
So,
Ile nilijua anaweza haribu ibada ni venye alianza kukuja kwa plot mahali tulikuwa tunakaa, akaanza kelele, anabishia watu milango usiku, wanaamka. Hata siku ingine karibu achapwe na mwanaume mwingine nikamkataza. Anawaamsha usiku, anaambiwa mlango yangu usikaje gonga tena, ni mlevi anatusiana. Landlord akasema hapana, mtafanya hivi, kesho muhame. Sasa nikamwambia unaona shida yenye unaniletea?
twende na speed, umeona kamvua.
Unaona shida yenye unaniletea? Unaona shida yenye unaniletea? Sasa tutahama huku na tulihama kwingine juzi na siku ingine tumehama kwingine. Nilikuwa nimehama plot kama 5 hapo Mwiki. Mpaka ukienda kuuliza nyumba watu wanasema mbona huyu anapiganga kelele anafukuzwa. Mbona huyu anapiganga kelele anafukuzwa. Huyu atafanyanga tusilale. Na ikakuwa sasa ninaendelea nikilea hii mimba nimepata nikiwa hapo, mtoto wangu akagonjeka, huyu msichana. Nikampeleka hospitali private hapo Mwiki, au daktari Walimhudumia vizuri, alikuwanga anawekwa maji, shida yake ilikuwa ni kutapika, kutapika, akikula kitu anatapika, anawekwa maji. Na ikawa sasa daktari nikamwambia, huyu mtoto juu habadiliki, niandikie tu barua ya kutransfer mtoto nimpeleke hospitali ingine. Akaniuliza nikuandikie ya hospitali gani, Kenyatta ama Kiambu? Nikamwambia Kenyatta ni mbali, niandikie Kiambu juu ndio karibu. Aliniandikia barua na ikawa pale. Akaniuliza sasa, wewe na huyu mtoto unakujanga na yeye, kijana ni mkubwa, alikuwa grade 4. Huyu mtoto uko na yeye na huyu na uko hivyo huko na uko mjamzito, utaweza kubeba huyu mtoto? Akaniuliza na baba yake anakuanga wapi? Hakutoka ameenda ile hospitali kuona hata mtoto. Juu yule mtoto ukumbuke ni ile mimba niliambiwa nitoe na anachukia huyu mtoto. Na nilikataa. Nikatoroka. Hapendi ule mtoto. Mtoto akawa nimeenda Kiambu, nimeambiwa figo zake zimefail, ana sukari ya kuanguka. Lakini hata hivyo mtoto ana stress. Na atafanyiwa counseling, tutamtafutia mtu wa counseling, atacounsel mtoto and then tutakupea answer. Na mtoto akatibiwa, akaenda counseling siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaambiwa nimpeleke kwa wiki moja. Wiki ya mwisho mtoto alikuwanga amepona, ameanza kukula. Huko wa kumpea dawa, waliniambia kwanza wamfanye counseling, alafu ndo matibabu baadaye. Kila kukicha akienda counseling, mtoto anakuja amechange, ni kama amepona na anaanza kukula kidogo kidogo, atapiki. Nikaambiwa ukitaka vizuri, huyu mtoto umweke mbali na babake. Na nikawauliza shida ni nini. Wakaniambia unaweza ruhusu huyu mtoto ukimrudisha kwa baba yake, huwa na threat mtoto kama huyuko, anaambia mtoto anaweza muua, anaambia mtoto haezi mshughulikia shule na asikaje muitisha hata pencil, hata afadhali yeye baba yake akufe. Alikuwa anaambia mtoto afadhali mimi nikufe na nisikushughulikie. Na mtoto alishika ile maneno mpaka wa leo, anakaanga tu ananiuliza kama tutarudi, but mi namwambia wewe unaweza penda? Ananiambia hapana. Namwambia kwa hivyo usirudi kuniuliza hivyo, lakini mi simwambiangi siwezi rudi. Nikamwambia usirudi kuniuliza hivyo, kama wewe huwezi, wewe unaona kwangu aje? Ananiambia mum, naona ni kama unaweza. Ananiambianga mum, naona ni kama unaweza. Na ikawa sasa ni mimi naenda clinic Kiambu, mtoto nampeleka kliniki huko, anafanyiwa counseling. Na ikakuwa siku moja nikitoka hapa nikienda clinic, nilifika pale junction ya kwenda Kiambu, niligongwa. Na ujue nilikuwa na grudge na huyu kijana sababu anatutafuta. Ya kwanza anasema anaweza ua watoto, anaweza niua. Hii ikafika mahali mpaka napigia wazazi usiku simu kuambia. Ni historia kubwa juu Kayole Police Station wamefanya kazi yao kubwa sana kunisaidia. Naona waonyesha message zenye natumiwa na bwana yangu, na ni yeye ako na watoto wamewaiba wakitoka shule. Nikwambia ni hama Mwiki shule sija transfer watoto, bado wanasoma Kayole. Na ikawa sasa wale askari wananisaidia kutafuta watoto usiku. Nakumbuka siku moja kulikuwa kumenyesha mvua kubwa, hao askari wananyeshewa, tunaingia Kayole huko ndani kabisa, ni usiku, mpaka wanaulizana, hey, place zingine zinakaanga watu. Cause ukijua place yenye anakaa na ameiba watoto leo, kesho hiyo plot atahama aende ingine. Kesho kutwa ukienda hiyo unapata amehama ameenda ingine. Tunaambiwa kuna jamaa aliingia hapa usiku akahama na ako na watoto wawili. Wanaambiwa na askari huyo ndio tunatafuta. Sasa ilibidi the following day tulitumia rafiki yake kumuona. Juu anapenda pombe, rafiki yake nikamwambia mpigie umwambie mkutane mahali fulani. Akamwambia hapana, niko kwa nyumba na watoto niliwawacha jana usiku peke yao hawajakula na tuko na hawa askari. Tulimpata Watoto wako sawa, wako kwa nyumba, hajaua watoto. Mimi kitu ilikuwa inanistua ni ile alisema ataua watoto. Sasa nijua hivyo anasema ako kwa nyumba, anakalisha zile maiti. Venye anaambia huyu jamaa mimi niko kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Akajaribu kudirect huyu rafiki yake, walikuwa wanakunywa na yeye, atupeleke na hawa askari. Askari wakiwa pale kwa gate, wakaniuliza, madam, watoto wako sawa? Toka na watoto. Mimi nilitoka na watoto, wakaniarifu kuna venye tuliongea na askari, ukae mbali na huyu jamaa, kaa na watoto wako na uachane na yeye. Na venye waliona ni mtu ananga mambo, ni mtu mpole, ni ile tu hiyo kusema ataua watoto nini na ile kunigonga nikiwa na mimba. Hao askari walinisaidia sana. Ilifika mahali mpaka nikikuja huku na ripoti hapa mahali ninakaa, na ripoti Kiamumbi. Kiamumbi wananiambia mkikaa muone dalili fulani ni kama kuna watu wako mahali wawili watatu, ama area ya kwenyu kuna watu wenye muelewi vizuri, mnatuambia. Juu sometimes nilikuwa natoka huku naenda nakaa kwa madhe. Nikiwa huku naenda kwa madhe. Before simu yangu sikwambia ilikuwa inatrackiwa kila saa kila dakika. Nilikuwanga napokea simu mingi sana, simu tofauti, simu sijui. Mtu anakuuliza uko wapi. Na call ya mwisho ndo nikuje kugongwa, nilipokea call nikiwa kwa stage hapa kwetu, nikiwa naelekea Kiambu Hospital. Na hiyo call nikaona ni simu sijui, nikaulizwa uko wapi, na nilizima simu nikaingia kwa gari. Kufika kwa junction nilisikia nimegongwa hapa na nikaanguka.
Pole.
Kuna jamaa anapikanga chapo hapo. Jamaa alikuja akaniinua, akaniambia uko sawa? Mimi nikamwambia niko sawa, lakini wakati nilisimama nilisikia ule mtoto ni kama ameanguka tu once ndani ya tumbo, ni kama ameanguka. Na nilijikaza nikaingia gari hapo, makanga wakanisaidia kuingia gari hapo, nikaenda Kiambu. Ukumbuke nimetoka nyumbani naenda clinic, ilikuwa masaa ya 6 asubuhi. Na nilikuwa najua line ya huko inakuanga kubwa, unaweza enda uambiwe ufanyiwe hii, ufanyiwe, ufanyiwe hii, na nilikuwa nataka nirudi huku mapema. Nilikuwa nimeenda asubuhi. Wakaniambia tunasikia beats za mtoto wako zinapiga kwa umbali na utaenda picha alafu utatuletea result. Sina pesa ya picha, sasa sitaki kupigia sister yangu simu nimwambie wanitumie pesa za picha. Mimi nilikuja nikakuja nyumbani na nikanyamaza. Ikawa sasa nikiwa huku kwa nyumba nimebakisha wiki kama 2 nijifungue. Nilianza kusweat, ninatoa jasho, ninatoa jasho. Nikaambia dada yangu mimi nina sweat sana. Akaniuliza uko na uchungu? Nikamwambia sina uchungu. Akaniambia twende hosi. Tukaenda tu Kiambu, hapo nilikuwa naenda clinic. Nikaenda wakaniuliza mimba iko miezi ngapi, ulianza kusikia kusweat hivyo lini? Maswali zenye daktari wanaulizanga mtu. Mimi wakanipima wakaniambia na hatusikii beat za mtoto wako. Sasa dadangu akaambiwa juu hatusikii beat za mtoto itabidi huyu alale, ni mgeni wetu. Nyinyi murudi. Sasa yangu akarudi, mimi nikalala huko. Kiambu nililala 2 weeks. Ile nililala nikijua venye tu mtoto aliangukanga kwa tumbo, hapo ndio roho yake ilianza kukatanga tu polepole, ndio sababu roho yake ilikuwa inapiga na nguvu. Na ile siku nilisikia kabisa kabisa mtoto achezi afanyi nini, nikiwa tu huko hosi. Waliniambia sasa tulikuwa tunamsikia kwa umbali kidogo na sasa hatumsikii. Wewe tutakupea karatasi. Ukisikia tu mtoto ana kick hata kama ni kidogo una mark. Sasa mimi nilikuwa na mark kitu hakuna, nikasema sasa hapa ninaruhusu mtoto wa 5. Siri tu Mungu uniue na huyu mtoto. Na sitaambia hata madaktari kama mtoto nasikia hakika. Mimi najaza ile karatasi nikajaza. Daktari akakuja, wakaniita daktari mkubwa asubuhi ndio nipewe ruhusa, akasema kama iko hivi ako sawa. Na mimi kwangu najua, mimi na mawazo yangu mimi siko sawa. Mtoto amekufia kwa tumbo. Nimepewa ruhusa nikuje nyumbani. But nikiwa huku hosi Nikisikia nilikuwa nakunywa maji mingi lita 3. Sasa nilikuwa naambia mama yangu utafute tu fare na maji peke yake. Hata mkikosa ya chakula msilete chakula, mniletee maji. Juu ikifika tu asubuhi nilikuwanga nakunywa maji kibuyu lita 3. Mamangu siku moja alitafuta daktari hapo akamuuliza, na kwa nini anakunywa maji mingi hivi? Mamangu nilikuwa namngojea nikimuona hivi kwa dirisha pale chini anakuja na mlaki kwa mlango nichukue maji. Sikuwa nataka maji hapo, kuna venye inaonjanga chumvi chumvi. Nilikuwa nataka hii ya nyumbani. Naletewa na kunywa. Mamangu aliuliza daktari, kwa nini anakunywa maji mingi hivi? Waliangaliana tu wakatoka. Waliangaliana wakatoka. Nikarudi nyumbani. Nikakaa, nikikuja kumaliza wiki moja nyumbani ndo nikasikia niko na uchungu ya mtoto. Nikaambia dadangu, nikamuuliza ni saa ngapi, akaniambia ni saa 9 ya usiku. Nikamwambia nitajitayarisha polepole, ikifika 5 mimi nitakuwa nimeenda Kiambu, niko na uchungu. Na nikamwambia nikienda nitabeba chakula. Nilichemsha ngwashe zilikuwa hapo kwa nyumba, nikaeka maji kwa thermos, nikajitayarisha na nikatoka. Akaniambia unaenda peke yako? Nikamwambia mi nimezoea kwenda peke yangu. Mi sijaipelekwa maternity, najipelekanga. Nilijipeleka na nikajifungua mtoto wa kijana, ingawa hakuwa
Pole.
lakini dadangu aliniambia kidogo, wacha nikuitie jirani akupeleke, usiende peke yako. Nikamwambia itakuwa my first day kupelekwa nini?
Maternity.
Kupelekwa maternity na mtu. Nilikuwa najipeleka peke yangu, sijawahi pelekwa. Mi sijaipikiwa venye wamama tumejifungua. Nilikuwa nakwambia sikuwa nakubalishwa na bwanangu kuongea na mtu, sikuwa na marafiki. Hata hiyo church nilikuwa naenda wako wananijua juu kama mwezi unaenda mara moja, we unaendanga tu church uende.
Uende.
Sikuwa ati mimi ni mshirika wa church fulani. Mi nilikuwa nakaa hiyo maisha. Nikawa nimejifungua mahali pale. Hapo ndo babangu alipigiwa simu na daktari wakaambiwa msichana wenyu amejifungua mtoto, ila poleni, amerusi mtoto lakini ako sawa. Pale ndo babangu alistuka, alisikia ni kama wamerusi mtoto, amerusi mtoto, yeye amerusi mtoto wake, yani mimi. Hakudhani ni ule mtoto nilikuanga nimemzaa.
Umemzaa.
Alistuka akaambia mamangu, mamangu anakuanga depression, akakaa ni kama amepatwa na wazimu. Ile aliniambia, aliambiwa na babangu, siendi peke yangu, tutaenda na wewe, jikaze tuende tukaone kenye kiko. Mamangu alikuja kama wamestuka. Sistangu akanipigia akaniambia ile habari imefikia wazazi, sasa najua mahali wako wamestuka. Wapigie simu, nikamwambia sitawapigia simu, nitafanya hivi, nitawagojea kwa gate. Nikaambia mawochi wa Kiambu, hata kama huwa mruhusu mtu kutoka hapa bila barua na kutoka ndani ati ameambiwa aende home, wacheni tu nigojee wazazi, kumetokea hivi na hivi, ripoti yenyewe wamepata. Baba mwenye nilipata hapo alikuwa mzuri wochi, aliniambia ni sawa madam, kaa hapa lakini usitoroke, wanajua watu wanatorokanga. Nikamwambia hata ndo wale wanakuja. Wazazi wangu wakakuja wakaniona, kwanza pale walifurahi juu waliona niko na niko sawa. Mamangu akaniambia nilikuwa nimestuka, tuliambiwa nũkuire ndũrĩ ho. Nikamwambia mi sijakufa, niko. Nikiwa na furaha sana. Na babangu yani ni kama wanashanga na mimi, hata nikwambia nimeruhusu mtoto ni ile kustuka, nikaa niliona ile ya kwanza ikakuwa ni kama mazoea na si mzuri kuzoea kitu. Juu sasa sikuwa naona kitu kubwa. Nilikuwa naona ni juzi wa kwanza, hiyo nyumba ingine ilitoka. Mwenye alikuwa anaambiwa hapendwi na baba yake ni kweli hapendwi ndio huyu. But mi kwangu mi najua mtoto anakuanga ni baraka. Vile watu wanasemanga mtoto ni baraka, kwangu mimi najua, na si ile watu wakisema nikimaanisha kwangu mtoto anakuanga ni baraka. Na kwa vile nikuambia mi napenda watoto mpaka wa leo. Ikawa sasa wazazi wamekuja, nimetoka hospitali, wamelipa huko. Mamangu alienda akasema anataka kuonyeshwa mtoto. Ile babangu alimkataza kwa ile hali yake, alimkataza. Mamangu sasa ndiye aliniambia hebu nielezee juu baba yako ananikataza. Sasa pale nikwambia mamangu anakuanga depression.
Sasa yani hata pale akijaza juu niliambiwa second king wako ni babangu, but mamangu aliniambia mi ndo nitakujazia makaratasi. Na yani ile depression inampush, hataki kuona babangu, juu anamkataza kwenda pale kuona ile maiti ya mtoto. Hataki story na babangu. Ananiambia wewe twende unionyeshe mahali walimweka. Nikamwambia wamekuja wamembeba. Najua yuko, wewe kubali hivyo ndivyo iko.
Iko.
Sasa hata wenye wako hapo kwa table wanashangaa. Na huyu ni yeye ameruhusu mtoto na mwenye hajaruhusu ndo wako na hofu kuliko mwenye ameruhusu huyu mtoto. Nikamwambia mama usijali. Si nilikwambia mimi nitazaa watoto wengi, nitakuzaa na nitazaa baba yangu, mama yangu akarelax, yani ile namuongelesha na feel naongea kitu. Nikamwambia, nikamuonyesha madam mwingine hapo, nikamwambia kama huyu alijifungua amezaa mtoto, hiyo nyungu ya mtoto imetoka, hawezi pata mtoto mwingine, mimi naweza pata. Yaani natia mamangu nguvu. Na ikawa ina short story sasa. Hapa tumekuja, tumerudi nyumbani, nimekuja kuface my son na my daughter. Kijana tumeingia kwa nyumba, tumetoka hospitali. Mam, ako wapi mtoto? Mi nilishindwa kumjibu. Tumekuja mamangu, babangu. Sasa nimebeba ile karai, zile slippers, nguo zenye nilikuwa nazo huko hosi. Ameuliza mtoto ako wapi? Babangu kidogo amekaa pale, mamangu hapo, huyu ni my daughter hapa na my son ako huko mwisho na mimi niko hapa. Sasa niliambia msichana enda side ile, kijana akuje hapa ili nimuelezee mtoto ako wapi. Sasa babangu alistuka, nataka kuambia mtoto nini. Nikanyamaza, nikasema wacha ninyamaze, mamangu atamwambia ama babangu ataongea. Wakuongea wakanyamaza. Akaniuliza, mama, nakuuliza mmekuja mtoto wako wapi? Kidogo msichana akamwambia ukiona amekuja jua mtoto karash. Kijana alisimama akamuuliza ati karash? Akaniuliza mama, na kwani mtoto wako wapi? Sasa nikamwambia mtoto niliambiwa venye nilienda hosi niko kwa hali mbaya na mtoto alikufa.
Oh yeah.
Na sasa daktari aliniambia aniokoe mimi ama aokoe mtoto. Ila mimi ndani yangu najiuliza kama huyu amefeel mambo ya mtoto kukufa ni mtoto wangu na mimi nilikuwa nikufe na ile mimba. Ingekuwaje kama ningekufa na mtoto akose aanze kuuliza wazazi mamangu ako wapi na mtoto ako wapi.
Ako wapi?
Sasa hiyo ndo nilianza kufeel, nikaanza kuona na kweli kifo si kitu mzuri tena. Kama huyu anastuliwa na kifo, kifo si kitu mzuri. Na mimi nilikuwa nikwambia nilikuwa nataka nikufe na ile mimba kupitia hao watoto nimeruhusu. Nikasema hata kama nitakufa na niko na hao wawili, jina yangu haiwezi potea. Acha nikufe na huyu mtoto. Juu yule jamaa nampenda bado ananitenda vibaya. Nampenda na ananitenda vibaya. Ikawa sasa mi maisha yangu ikakuwa hivyo, nikakuja, nikaanza kukaa na watoto wangu, tu kurudiana na baba yao mpaka wa leo. Nakaa na wao watoto wangu, ila sasa hivi nakaa na sister yangu. Kwa venye kuja huku nikajikombolea nyumba, nilianza kugonjeka, kusikia uchungu tumbo. Nikawa nimeenda hospitali, nikapigwa picha, nikaambiwa, nilienda hapa West, nilipelekwa na dadangu. Nikaambiwa nini tube yangu moja side ya right imeblock. Na ikawa sasa wakaniambia niko na fibroids but niende hospitali. Nilienda hospitali ingine nikapigwa picha, wakaniambia vile vile, na wakaniambia sahii hatuwezi kuandikia dawa but unafaa uende hospitali kubwa uanze clinic ndo ujue venye utatengenezwa. Mi nikiwa tu huku kwa nyumba nilianzanga kusikia uchungu ni kama ya period. Sasa nikaanza kubleed, nikableed last year, nimebleed kwa 2 weeks na ikawa ni damu inatoka imeclot, damu mzito. Nikableed kwa 2 weeks. Hiyo wakati sikuwa natumia pads juu damu ilikuwa inatoka mingi.
Nilikuwa natumia Pampers. Na hii na bleed nilipigia sister yangu, nikamwambia mi na bleed na ninatumia Pampers. Hivi kidogo siku hizi siendi kazi, ikafika mahali nimefungiwa sasa mpaka nyumba. Ikabidi vile nilitoka kwangu venye sister yangu alituambia tukae kwake, nitarudi tu kwake nikae na yeye. Hajaoleka, tukae na yeye, tunakaanga mpaka sasa tunakaa na yeye. Juu nilifungiwa, vitu zangu ziko nje. Hizo fibroids zilikuwa zinanisumbua. Ile saa imefika mahali nasikia kizunguzungu. Kuna mtu aliniambia zinajitoanga. So sijui kama zili hivyo iliyo damu ilikuwa inatoka zinatoka zikiwa zimeclot. Kama ni hizo ama ilikuwa ni bleeding, sijarudi hospitali. Sijajua haswa kama kuna vitu zenye zimebaki ama hiyo bleeding ilikuwa inatoka wapi. Na shida kubwa ni hiyo niko nayo, siwezi jifanyia kazi. Kuna saa ingine nakaa nasikia kizunguzungu,
Pole.
naanguka, unapata ni kama shoku inanigonga kwa kichwa, ninaanguka. Sasa kama kukiwa na jua saa hii siwezi enda mbali sana kukiwa na jua, siwezi fanya kazi kwa joto. Kuna mahali nilikuwa nimejikaza niende kibarua, nikafanya kwa wiki moja ya kupika chapati kwa hoteli, ikawa inashindikana kabisa. Na nikakuwa nikiwa pale nakunywa maziwa, nikikunywa hiyo maziwa ninatapika. Na mi sijai kunywa maziwa ninatapika. Venye nilikunywa first time nikaona ninatapika maziwa, sijajaribu kukunywa maziwa tena. Juu sijui kama hizo ndizo zinafanya nikikunywa hiyo maziwa ninatapika. Sasa nimekuwa nikikaa kwa nyumba, sikuwa naweza kuinama, but for venye nina bleed saa ingine, hiyo damu ikitoka, hiyo uzito ya kuinama nasikia imeishaisha na naweza kuinama kidogo. Juu kama ni kufua saa hii, hata ikionekana makuongea, niko mtu ako na afya, nakwambia mimi ni mtu wa kujikaza, ninafua nguo kama nimekaa chini, and then kuanika, labda niende nianikiwe. Juu nikistruggle kufanya kitu ngumu kidogo, umefua manguo, umemaliza kusimama kuamka, ndo naweza shikwa na kizunguzungu nianguke. Ile sisemi inanishika kila siku. But nikifanya kazi ngumu, nikitembea sana nasikia ni kama sina nguvu. Hivyo.
Kweli wewe nitakuita mwanamke shujaa, nitakuita mwanamke bora. Kwa nini? Kwa venye umeng'ang'ana kutoka pale hivyo ukiwa mdogo hadi sasa hivi umepitia magumu mingi sana na wale watoto wako, lakini ukajikaza, ukafanya kila jitihada hadi ukafikia mahali upo. Kwa sasa ningetaka utusaidie na namba yako ya simu. Kwa nini? Ni mtu mwenye anaweza kukufikia na kukusupport katika maisha yako. Ili katika stori yako tumesikia kuwa huwezi fanya kazi ngumu, na pia nikisikiza stori yako, yani naona venye umekuwa ukijituma, yani pale bado uko mgonjwa, but bado unaenda kufanya kazi ya hoteli, kupika chapati, bado ukiwa kwa ile hali. Ni kama ni kusema ungezapata kazi yenye haina huo ugumu, kama ya duka ni kuketi tu chini, ni kama ya kauta tu kuketi chini. Kwa hivyo hizo kazi unaweza zifanya.
Naweza.
Mpenzi mtazamaji atatuambia namba yake ya simu, na kupitia hiyo namba yake ya simu, kama uko na that types of the job yenye anaweza fanya, ningekuomba uweze kumsaidia na hiyo kazi, na pia ningeomba tuweze kumsupport. Kwa hivi anaishi kwa sister yake, na pia ako na wale watoto wake wawili, na pia wanaenda shule. Ningewaomba tu support yenu, hata kama uko na 50 bob, 30 bob, 100, 1000, 2K, chochote, anything yenye Mungu amekubariki nayo, chochote Wacha tu grace huyu mama. Tumsaidie na chochote chenye Mungu ametusaidia nacho. Tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yangu ni 0740
0740 111 413.
111 413.
Utairudia tena.
07 40 111 413.
07 40 111 413.
13.
Italeta jina gani?
Majina inaleta Sara Mwangi.
Sara Mwangi. Unaweza fikia Sara Mwangi kupitia hiyo namba, maybe kumtembelea pahali anapoishi, na pia kama uko na food, unga, mchele, pia unaweza nini? Unaweza msupport nazo na Mwenyezi Mungu atakubariki. Na pia kusupport mtu either one of her kid kwenda shule, kumlipia school fee, pia Mwenyezi Mungu atakubariki. Asanteni sana kwa kuweza kutazama hii video na kafikia hadi hapo hivyo. Na pia ningekuomba, maybe hauna chochote cha kumtumia, unaweza comment hiyo video, ulike na ushare. Kwa nini nakwambia hivyo? The time uta comment, ushare hiyo video, itafikia mtu mwingine mwenye ako na uwezo wa kumsaidia, na in one way or another way utakuwa umemsaidia, hata kama si indirect, utakuwa umemsaidia kwa sababu umefanya afikie mtu mwenye atamsaidia. Asanteni sana. May God bless you. Na chochote chenye unachokifanya, Mungu azidi kukibariki. Asante sana kwa kuweza kuketi na sisi hapa hivyo na ukaweza kutusimulia hadithi ya maisha yako. Kwa kweli kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana. Haikuwa tu hadithi tu. Tumesoma mambo mingi sana. Na Mwenyezi Mungu akubariki, akuponye na afungue milango yako na akupe pia amani. Asante.
Mimi nimeshukuru. Mbarikiwe sana.
Asante. See you in our next episode. May God bless you.